Ya shangwe, haleluya, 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 haleluya. Mungu amekupa nafasi ya kufika katika ibada hii ya spiritual transformation. Mwambie jirani yako, this is spiritual transformation. Mkesha huu au kongamano hili limeandaliwa na huduma ya Glory Heirs Ministry. Tumeandaa mkesha huu kwa lengo moja. Tunatamani kukutana na uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunatamani kukutana na uwepo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natambua uwepo wa wachungaji mbalimbali waliofika na wengine wamekwishaondoka mahali hapa kwa sababu mbalimbali, lakini pia natambua uwepo wa viongozi wa huduma ya Glory Heirs Ministry. Unaweza ukasimama na kupunga mkono mahali ulipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Spiritual transformation. Tunaposema kwa lugha ya Kiswahili tunasema kitendo cha kugeuzwa. Haleluya. Kitendo cha kugeuzwa. Na tunapoongelea spiritual maana yake kugeuzwa roho. Kugeuzwa roho. Sasa tukianza na neno kugeuzwa, trans. Trans neno la Kiingereza maana yake kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kubadilika. Biblia inatuambia katika kitabu cha Wagalatia 5:16, enendeni kwa Roho, kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Wagalatia 5:16 na mstari wa 25.
Nasoma. Basi nasema, enendeni kwa Roho,
Enendeni kwa Roho
wala hamtazitimiza kamwe
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
tamaa za mwili.
Mstari wa 25.
Tukiishi kwa Roho, na tuenende kwa Roho.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama kuna watu mahali hapa. Sijui kama kuna watu walio tayari kugeuzwa na Roho Mtakatifu siku ya leo. Haleluya. So when you see about the word trans, it means kuvuka au kupitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Au kubadilishwa. So Biblia inapotuambia kwamba enendeni kwa Roho, maana there is a movement in spirit that a man has through his or her life. Hallelujah. Kuna movement ya kiroho, sio ya kutembea unayoiona hivi. Kuna mtembeo wa kiroho ambao kila mwanadamu anao kwenye maisha yake. So Biblia inatuambia ya kwamba tunapotembea tusitembee kwa mwili, bali tutembee katika roho. So ninaanza somo langu kwa kutaka uwe na conscience kwamba maisha ya kiroho yana movement. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So hii movement katika maisha ya kiroho ndio inatudrive na kutupeleka katika a certain purpose of life or a certain destiny that God has made for you. Hallelujah. That's why Bible and the word of God inatuambia tuenende kwa Roho, kwa sababu katika Roho kuna movement according to the will of God. I don't know if you are getting me. Hallelujah. Kama unanipata unaweza kupunga mkono namna hii. So there is a mechanism of movement that shift your life. Unaweza ukaishi katika maisha ya kawaida, lakini process nzima inaanza rohoni. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So ukisoma Bible, katika Biblia kuna watumishi wengi waliotembea na Mungu kwa namna mbalimbali. Utamsoma Paulo alitembea na Mungu kwa namna hii. Utamsoma Musa alitembea na Mungu kwa namna fulani. Utamsoma Yohana alitembea na Mungu kwa namna fulani. Kwa nini watofautiane ikiwa roho ni moja? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana marathon type yake. Kila mtu ana mbio zake za kiroho. Kila mtu. That's why mwimbaji anapoimba anasema mtu mmoja, hata Mungu anamwangalia mtu mmoja, kwa sababu ameweka Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema nakaza mwendo ili nifikie medani ya dhahabu. Siwezi nikajifananisha na mitume wengine katika utumishi wangu. Siwezi nikatembea kama wengine. Mimi najua nimeitwa kwa ajili ya mataifa, njia yangu nitatembea kuwahubiria watu wa mataifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. There is a spiritual movement in your life. Kuna mabadiliko au movement inayotokea katika maisha yako ya kiroho. Haleluya. Na hii nguvu ipo ulimwenguni kumbadilisha mwanadamu. Haleluya. Nataka uwe na conscience ya kitu kimoja, uwe na uelewa wa kitu kimoja. Kuna mwanadamu afu kuna mwana wa Mungu. Unaweza ukawa mwanadamu ila sio mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuna nguvu inayobadilisha watu kutoka hali ya kibinadamu kuwa hali ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 10:27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Maanake kuna movement inaweza ikatokea kwenye maisha yako kuondoa baadhi ya vitu kwa sababu ya nini? Ya kutiwa mafuta. So mafuta yetu ni nini? Ni Spirit, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Roho Mtakatifu. Maanake ipo nguvu ambayo Mungu ameiachilia kuleta movement in spirit. Maisha yako ya move yasibaki pale pale. Ni kweli umeokoka, lakini hautakiwi kubaki kama siku ya kwanza ulivyookoka. Lazima tuone mabadiliko yanatokea. Lazima tuone kitu fulani kinatokea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo kuna mtu mmoja hatabaki kama alivyo. Yuko Roho aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu. Anasema atauisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. So, nani anayeweza kafa? Ni mwanadamu. Lakini yuko aliyeshuka duniani, aliitwa mwana wa Mungu aliye hai. Yeye alipokwenda kaburini kama anavyokwenda wengine, kama walivyokwenda wazazi wetu, kama walivyokwenda wazee wetu, yuko Yesu Kristo. Yeye ambaye ni mwana wa Mungu, sio mwanadamu wa kawaida. Alivaa uasilia wa mwana wa Mungu. Yuko Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, na yeye Biblia inasema kwamba Roho aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu, yaani katika hali ya wanadamu, yuko leo siku ya leo kufufua maisha yetu yaliyo katika hali ya kufa, kufufua maisha yetu yaliyo katika hali ya kufa. Kwa nini iwepo Roho juu ya Yesu Kristo? He is the Son of God. Yeye ni mwana wa Mungu. Roho wa Mungu hakumhesabu kama mwanadamu wa asili ya binadamu. Maanake kuna association alikuwa nayo au kuna movement alikuwa nayo ambayo Roho wa Mungu alitembea nayo. Alipoona anaingia kwenye kaburi akasema, no, this is not your place. You must be somewhere else. Tonight you must be somewhere else. Roho Mtakatifu akakupeleka sehemu fulani ambayo hakustahili kukaa, Mungu akaibadilishe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So we need spiritual transformation. Kubadilishwa. Nataka nikupe kitu kimoja. Tunapoongelea kubadilishwa, turudi nyuma katika kitabu cha Mwanzo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile 3, Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu sana kuliko viumbe wote. Na alipokuwa mwerevu kuliko viumbe wote, akaenda kwa mwanamke. Alipokwenda kwa mwanamke, akamwelezea juu ya ile tunda ambalo alikatazwa asile. Is it right? Hallelujah.
So alipoongea naye, nini kilitokea? Yule mwanamke aliamini. Alipoamini akala lile tunda. Alipokula lile tunda akampelekea Adamu, naye Adamu akalichukua akala. Walipokula nini kinatokea pale? Soma mstari wa 7. Mwanzo 3:7. Mwanzo 3:7. Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustani wakati wa jua kupunga. Haleluya. Maana kuna mabadiliko yalitokea baada ya kula tunda ambalo Mungu alisema wasile. Mabadiliko ya kufunguliwa macho, mabadiliko ya kujiona wako uchi. Kwa nini? Lilitokea badiliko katika ulimwengu wa roho lililokuwa linaendesha maisha yao. Kwa nini mtu leo anavuta bangi? Kwa nini vijana wenzako sasa hivi wanakesha disco? Kwa sababu yuko adui aliyemshawishi mtu, likatokea badiliko fulani katika maisha yao. Sasa ili badiliko halikuwa jema kwa maisha ya mwanadamu kwa sababu ya kula tunda. Kwa sababu ya kula tunda. Haleluya. Wakajikuta wamefunguliwa macho, wakajikuta wako uchi. Yamkini kwa kijana mmoja usiku wa leo, yamkini kwa mtu mmoja usiku wa leo, kuna kitu ambacho Mungu amekataza kwenye maisha yake. Yamkini kuna mtu mmoja, kuna kitu Mungu huwa anamzuia kwenye maisha yake, lakini ameshindwa kujizuia na kimemfanya apate mabadiliko ya kiroho yasiyoendana na mpango wa Mungu. So mwanadamu anabadilika kutoka katika hali ya wana wa Mungu. Ndio maana uzao wa Adamu unaitwa mwana Adamu. Maana uzao uliobadilishwa sio uzao ambao Mungu alitengeneza uwe uzao wa Mungu. Haleluya. Hivi ndivyo vizazi vya Adamu. So nini kinatokea baada ya mabadiliko haya? Ilibidi Mungu aanze process. Somebody say process. And that process we call it formation. Haleluya. Mungu alitakiwa aanze kumtengeneza mpya mwanadamu ambaye atarudi katika hali ya wana wa Mungu, ambaye atatembea na mamlaka ya kimungu, ambaye atatembea na nguvu za kimungu, ambaye Mungu alitarajia atamiliki na kutawala bustani ya Eden. So it started a process. Hallelujah. I don't know if you are together. Kwa process inaanza kumbadilisha mwanadamu kuwa mwana wa Mungu. Ndio maana Yesu kwa ujasiri anasema mimi ni mwana wa Mungu. Huyu si mwana wa seremala. No, I am the son of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 5:22. Wagalatia 5:22.
Soma.
Ndio.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Haleluya.
Amen.
So nataka tuanze hapo A. Lakini tunda la Roho. Haleluya. Lakini tunda la Roho. Kama Adam na Eva walikula tunda lililoleta mauti, lililoleta mabadiliko katika maisha yao, liliondoa hali ya kuwa wana wa Mungu, wakawa wanadamu, wakaanza kuleta uzao wa kibinadamu, uzao unaotembea chini ya adhabu ya Mungu, chini ya mifumo ya kidunia. Yesu Biblia inasema liko tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema liko tunda la Roho. Yamkini naongea na mtu ambaye alikwisha kula tunda ambalo Mungu alikwisha mkataza katika maisha Bwana Yesu asifiwe sana. Liko tunda linalokwenda kubadilisha maisha ya watu. Adamu alipotolewa katika bustani, alijiona mpweke, alijiona hafai tena mbele za Mungu, alijiona hafai tena kuwa mtumishi, anakimbia uso wa Mungu, anajificha anaposikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Kuna tunda baya limebadilisha maisha yake. Lakini tunda hili ambalo Bwana analisema katika Wagalatia 5:22, anasema hili ni tunda la upendo, ni tunda la amani juu ya maisha yako, ni tunda la uvumilivu juu ya maisha yako. Mahali ambapo hakuna upendo, kukae na upendo katika jina la Yesu. Mahali ambapo hakuna uvumilivu, kukae na uvumilivu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. So kuna tunda ambalo Mungu ameliachia la kuibadilisha adhabu ya Edeni kwa ajili ya maisha yako. Ili tunda linabadilisha mtu kuitwa mwana. Tunaona katika kitabu cha Warumi anatufanya kuitwa wana. Warumi 8:14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu
So, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
hao ndio wana wa Mungu.
ngoja kwanza, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Maana kuna step tunazitembea katika maisha yetu, lakini tunaongozwa na nani? Na Roho wa Mungu. Endelea. Mstari wa 15 anasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu wana, sisi tu watoto wa Mungu. Inamaanisha kuna mawasiliano ndani yetu na Mungu. Maana badiliko katika maisha ya mtu likitokea, huwezi kujidanganya. Biblia inasema roho ya mtu hujua ya mtu. Roho ya mwanadamu hutambua ya mwanadamu, lakini roho wa Mungu hutambua yote, hata mafumbo na siri za ufalme wa Mungu.
Nataka ushirika na wewe, ewe Roho,
Imba tu kwa sauti, yuko Roho Mtakatifu atakwenda kuachia jambo juu ya maisha yako.
Yesu, nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Bwana, mimi nataka ushirika na wewe, Bwana,
Endelea kumwambia Roho Mtakatifu, nataka ushirika nawe, nataka ushirika nawe, nataka ushirika nawe siku ya leo, nataka ushirika nao siku ya leo.
Mimi nataka ushirika na wewe, Roho Bwana,
Nakumbuka usiku mmoja wakati ninamtumikia Mungu, lakini sijampata Roho Mtakatifu. Nilikuwa nasimama madhabahuni, lakini sina mguso wa Roho Mtakatifu.
Shauku ya kukutana na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini nashindwa kwa sababu naona bado siwezi nikawa na ushirika na Roho Mtakatifu. Usiku mmoja nilikuwa chumbani kwangu, nimekaa nyumbani, nguvu ya ajabu ilishuka, nikaanza kulia. Roho Mtakatifu akasema, now is enough, nataka uwe wangu, nataka uwe wangu. Nilianza kulia kilio cha ajabu, kilio ambacho sikuweza kumweleza mtu. Kila mtu aliyekuja hapa kunisikiliza alikuwa ananitazama na kuniacha. Ushirika na Roho. Mungu akaanza kuniambia acha hiki, acha hiki, acha hiki. Nikamwambia Mungu, nitawezaje ikiwa sina Roho wako? Ikiwa sina nguvu ya kuniwezesha niache. Nakumbuka ilikuwa ni wiki la Pentekoste. Asubuhi niliamka mtu ambaye ni mkimya, sitaki kuongea na mtu. Nilipofika ibadani, iko nguvu ya Mungu ilinigusa. Iko nguvu ya Mungu ilibadilisha maisha yangu. Iko nguvu ya Mungu ilibadilisha mitazamo yangu. Kuna mitazamo unayo kwa sababu hauna ushirika na Roho Mtakatifu. Liko tunda lililobadilisha macho yako, hauoni tena uzuri wa Mungu. Unahitaji ushirika na Roho. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, niache vyote duniani ila niwe na Roho wako, ila nitembee na Roho wako, ila nitembee na Roho wako, nitembee na uwepo wako. Naomba ushirika na Roho wako, naomba ushirika na Roho wako. Achilia tunda ndani yangu litakalobadilisha maisha yangu. Nisiwe mwigizaji wa utumishi, nisiwe mwigizaji katika maisha ya kiroho. Natamani kuishi katika uhalisia, nikutumikie katika uhalisia, nitembee na wewe katika uhalisia. Anza kumwita Roho Mtakatifu abadilishe maisha yako. Anza kumwita Roho Mtakatifu abadilishe maisha yako. Mwambie Roho Mtakatifu, nataka kubadilishwa sasa. Simama tu kwa miguu yako. Na mahali uliposhikana na mwenzako mikono, mahali uliposhikana na mwenzio mikono, mahali uliposhikana na mtu mkono, mahali uliposhikana na mtu mkono hapo, mahali uliposhikana na mtu mkono hapo. Thank you Holy Ghost. Asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako. Asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako na nguvu zako. Baba, tunachohitaji ni mguso wako. Hatutotoka hapa isipokuwa umetuongea nasi. Asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako na nguvu zako. Yeah. Thank you Holy Ghost. Anzeni tu kumwita Bwana. Mahali walipo wawili watatu, Bwana yupo katikati yao. Mahali walipo wawili watatu, Bwana yupo katikati yao. Mahali ulipo right now, Mungu yupo katikati yenu. Mungu yupo katikati yenu. Akatenda jambo jipya, akaachilia jambo jipya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana ukafanya jambo jipya. Bwana ukatenda jambo jipya. Bwana ukaachilia jambo jipya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Achilia nguvu mpya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Achilia nguvu mpya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Achilia nguvu mpya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Achilia nguvu mpya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Achilia uwepo mpya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yes.
Leo Mungu akalete tunda jipya kwenye maisha yako, tunda ambalo litakurudisha katika Edeni yako, Edeni ya utumishi wako, Edeni ya destiny yako, Edeni ya mafanikio yako. Bwana akarejeshe katika jina la Yesu. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. We worship you, Lord Jesus.